Kitu ambacho nimeshakutekeleza kwa wakati huu. Na baada ya kuwatekeleza haya, naomba nitamke rasmi kwamba sasa tawi nimelifungua rasmi. Naomba nikabidhi maiki, nitajibu. Simba! Asanteni sana. Lakini kama sijasikia sikia bado kidogo. Au wapo wale jamaa zetu. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo kufika Kishapu na ametuwezesha vile vile kufika kwenye sherehe hii kuhakikisha kwamba tunazindua tawi rasmi leo. Pale popote Simba itakapokuwepo lazima tuulize Kishapu wapo? Kwa sababu na nyinyi sasa hivi mmeshakuwa sehemu ya familia ya Simba. Kwanza niwashukuru kwamba mmeweza kujiorganize, mkatengeneza umoja wenu, mkasema tunahitaji sasa kutambuliwa na Simba rasmi. Mimi nasema niwapongeze kwa mawazo. Lakini muelewe kwamba mna jukumu kubwa sana sasa. Baada kwamba mmeshafungua tawi na mmetaka kuwa wakati tuko kwenye gari tunakuja huku tukapita sehemu moja hapo, nikaambiwa hapa ndio mambo yenyewe yanapopatikana, mambo yale, mambo yetu yale hapa katikati hapa. Sasa naomba msilale. Ukisikia Simba ina kazi yake leo ya mchezo, basi na nyinyi msiache kwenda kwenye maeneo yale kwenda kufanya vitu, sababu bila hivyo mambo hayaendi. Sawa jamani? Ili Kagere aweze kuziona nyavu, lazima na nyinyi muende kule, au sio jamani? Lazima tuwatengeneze. Na mmesema tarehe 4 mwezi wa kwanza mtakuja kwenye mechi ya Simba na Yanga. Mimi nataka goli zile atakazofungwa Yanga zitoke hapa. Yaani mkija kule Dar es Salaam naambia bwana, sisi tumeshamaliza magoli yetu 6, 7, mtukabidhi tufanye vitu, mambo yawe safi. Kwa sababu wanajiita wa kimataifa, wao wenyewe wanajiita wa kimataifa. Lakini wa kimataifa gani huyo? Kila nafasi aliyopewa kafeli. Kila nafasi aliyopewa kafeli. Mimi kama baba nimewachukua watoto nimewapeleka shule. Kuna sababu ya kusoma nao? Nimechukua jukumu, nimechukua timu 4 nimeziingiza kwenye mashindano. Chezeni. Oh baba, kwa nini karudi mapema? Sasa nikae na nyinyi shuleni jamani? Mimi nimewapeleka shule mkasome. Baba, nimerudi nyumbani niwatafutie chakula. Mnanilaumu? Sasa wanashindwa kusoma kwa uzembe wao, wanamlaumu baba. Mimi tatizo langu liko wapi? Wakati nafanya kazi ya kuwatafutia nafasi, simliona? Mwarabu akufa kafa pale. Vita kafa akufa. Mkana kafa akufa. Sasa wao nawatafutia shule ya kusoma, namwambia mwalimu nitafutie deski nzuri, deski ile haifai, kalamu sio nzuri. Ule wote ubabaishaji, kichwani hamna kitu. Wewe unatoka Dar es Salaam unakwenda Mwanza, unakimbia kufungwa. Ziraili akimbiwi. Popote utakapokwenda, hata ukibadilisha hospitali atakutoa roho tu. Kwa hiyo ndicho kilichokuta ndugu zetu. Nikirudi katika hotuba yetu, nasema mmesema kwamba mnahitaji kwamba kuna vitendea kazi vya ofisi na kadhalika. Kama mlivyosema kwamba mnahitaji kufungua akaunti, Swala hilo nasema nimelipokea na nitalifanyia kazi. Swala la katiba, naomba nichukue jukumu kwamba katiba nitawapa mimi, ili mwipate katiba ya Simba, mfate taratibu za Simba na muweze kwenda kufungua akaunti. Na kama mtahitaji barua kutoka makao makuu, basi sisi tutaishughulikia na itafika Shinyanga na mtakwenda kuifanyia kazi.
Mambo hayo.
Tawi, najua kuna wengine mtakuwa mnasigana, kuna wengine watasema hawa sio kweli, hawa ni waongo, mbona hatuendi? Lakini na imani kabisa kwamba mpaka mmefikia katika hatua hii watu wameshaanza kuwa na imani na nyinyi. Naomba viongozi mchape kazi, msiogope. Pale ambapo patakuwa pana tatizo tuwasiliane, namba za simu tumeacha humu, mtatupigia, tutawapa maelekezo zaidi. Kwanza nimeona ni tawi ambalo linajali sana jinsia. Mmekubali wanaume kuwa nyuma, mwongozwe na mwanamke. Na naomba mama usiogope, chapa kazi, wamekuamini. Na 50, wako 50 mpaka sasa hivi. Mimi nasema kwa kuanzia wanachama 50 ndio katiba inavyotuelekeza. Katiba ya Simba inasema ili tawi litambuliwe liwe na wanachama wanaoanzia 50. Kwa hiyo nyinyi kama mmeshafika 50 maana yake mmetambuliwa rasmi. Ila tukaenda mbele zaidi katika katiba tukasema kwamba tawi liwe na wanachama 50 wasizidi 250. Kwa sababu gani? Akidi ya wanachama wa Simba kutoa maamuzi ni wanachama 500. Sasa tukasema watu wakizidi kwenye tawi moja wakifika mpaka kuwa 500 wanaweza wakaja na mawazo yao kwenye mkutano mkuu wakapindua meza. Tukasema mwisho tawi lifikie wanachama 250. Wakifika 250 watakaobakia wafungue tawi jingine. Na kama mmesema mko kwenye mkakati wa kueneza matawi zaidi, basi hapo ndo mtakuwa mmepata fursa. Mkifika 250 waambieni wengine kafungueni tawi kule, muwasaidie jinsi ya kufungua tawi nao wakamilike, waendelee na shughuli zao. Mkikutana kwenye vikao vyote muwe mna michango ya pamoja katika kuiendeleza Simba yetu. Na leo jioni walitakiwa waende mazoezini na kesho tuna mechi. Kwa hiyo tukaomba radhi kwamba wabaki kushughulika na mazoezi ili sisi tuje huku tuendelee na hii shughuli. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa hili, wachezaji wameshindwa kupatikana kutokana na hali ya utaratibu uliokuwepo. Kwa hiyo kesho kama mnahitaji kuja kuwaona wachezaji, wachezaji wapo, tutakuwa huru kuonana nao. Wanaotaka kupiga nao picha tutawaombea, mtapiga nao picha wachezaji wenu, hakuna tatizo juu ya hilo.
Makofi.
Vile vile tumekuja na mhamasishaji Saidi, kama mmemuona, mlikuwa mnasema namuona tu kwenye TV, lakini tukamwambia Saidi twende Kishapu akakuone live. Nafikiri mmemuona bwana Saidi, amewahamasisha, mmeridhika. Sawa, lakini Saidi ana utaratibu wake. Sasa mkitaka kupiga naye picha yuko tayari, lakini anasema hela mafuta kidogo hapo. Mkiwa na 500 500 mnaangusha, unapiga naye picha, na yeye binadamu apate hela mafuta kidogo. Sawa? Kishapu mpo tayari kwa hilo? Mko tayari kwa hilo? Saidi wamesema wako tayari. Atakayetaka kupiga picha na wewe atakaa hapo atadondosha. Hapana shida juu ya hilo, wako tayari. Kishapu wasema wako shapu. Jina lao na mambo yao sawa sawa. Waambie wazo wanachama wa Kishapu. Simba sasa hivi tumeingia kwenye mfumo mwingine. Mfumo wa mabadiliko kiuendeshaji kibiashara. Simba iko kikampuni. Kwa hiyo toka tumetoka katika mfumo ule wa zamani kuingia katika mfumo mpya, bado alijatoka rasmi swala la utoaji wa kadi kwamba tunaenda katika mfumo gani. Ingekuwa ni ule mfumo wa zamani ningeweza kulijibia kirahisi kabisa, sababu hata sisi Dar es Salaam sasa hivi kadi zimesitishwa, hazijatoka. Kwa hiyo watu wote wale waliojaza fomu zamani wameambiwa wakae wasubiri mfumo tutakaoelekezwa kutoka makao makuu kwamba nini kinatakiwa kifanyike, mwanachama anatakiwa alipe ada ya kiasi gani. Sasa zamani tulikuwa tunalipa shilingi 32,000, 2,000 fomu, 30,000 matengenezo ya kadi pamoja na ada. Lakini sasa katika mfumo mpya wa uendeshaji wa kikampuni hatujajua kwamba Itakuwa ni mfumo wa shilingi ngapi, kiwango gani, hatujajua bado.
Napenda kuwashukuru wageni wetu kwa sababu Mungu kweli amewalinda kutoka walikotoka Dar es Salaam mpaka wamefika Shinyanga, mpaka sasa wako Shinyanga, ingawa ni wilaya ya Kishapu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowafanyia mpaka wakafika salama. Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu umoja wetu wa Simba. Naomba tuendelee, tusirudi nyuma kama tulivyoanza. Mimi nilianza kuwa mwanachama nikiwa kijana mdogo, mpaka sasa ina miaka 68, bado ni nani? Simba. Sasa na nyie msikate tamaa jamani, msikate tamaa, tuendelee kuimarisha umoja wetu. Wana Simba oye! Wana Simba oye! Baba.